Asante sana Bungoma oye! ODM oye! Peperusha bendera ya ODM, peperusha bendera ya ODM. Baba, mimi niko nyumbani. Hawa watu nikiwaona, sijui, I cannot even describe what I feel when I come back to Bungoma, Baba. Because these people that you see here, all these faces here, Bwana Karumba, Owen, au huyu kijana Felo, hawa watu ndio wamenilea kwa siasa ya Kenya hii. Mimi nikianza siasa, mimi nawaheshimu sana, nawapenda kwa njia ambaye siwezi kuwaelezea. Every time I am home, I feel so proud, Mom Elizabeth, because you guys, Baba Mike, mumeniona, yani the first time nikishika microphone nilishika mbele ya hawa watu baba, na wameniona vile nimekuwa, wamenilea, wamenisupport mpaka wakati ambapo sasa siku hizi nimepata majina mengine. Wananiita katibu mkuu wa chama, wananiita seneta wa Nairobi, wananiita naibu wa kiranja ya walio wachache ndani ya bunge la Senate kwa sababu ya maombi yenu na support yenu. I will never forget the support that you have given me. Kabla sijaenda mengi baba, wacha tumkaribishe huyu ndugu yetu kwenye chama. Na unajua Wabukusu huku, mtu akifanya uamuzi anafanya peupe mchana mbele ya Mungu, mbele ya wananchi, na amefanya mbele ya baba. Nipatiwe kofia tafadhali, na nitamuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe akuvalishe hii kofia, akukaribishe kirasmi ndani ya chama cha ODM.
Hey! Eta wa mzungu mwana omukatumi. Hey! Eta wa mzungu mwana omukatumi.
Wapi makofi?
Wikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International Combination Sound.
Asante sana, asante sana. Karibu kwenye chama cha ODM, tutembee pamoja sasa.
Bana batate sunjendye makhuwa kano kaba yenyulira kila ino notenda semeresya kandolile mwe lile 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 mwe
Asante sana chairman, simama hapa, hiyo picha ipigwe vizuri, si ndio? Si ameingia mchana?
sungendye moyo kuno wele umanyanga mwana wa mayi wa mwene nabundoba wele uno mwene yayamanya.
Omwene sasa ali omwene. Hey, asante sana. Asante sana. Tuketi sasa.
Baluya banje sunjendye mpango kino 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 kino.
Tuketi sasa, tuende na haraka kwa sababu tuko na mkutano mkubwa pale Posta Ground. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nataka nichukue fursa hii kwanza nikushukuru kwa kuchagua siku hii kuja kuongea na hawa ndugu zetu wa Bungoma. Baba alimaliza shughuli zake kule Vihiga jana na akasema anataka kulala Bungoma. Baba amelala hapa Bungoma hapa. Na hawa ndugu zetu Wajaluo wanapenda vitu mzuri. Wanapenda vitu mzuri. Huwezi peleka tu baba mahali na kaa hivi hivi. Sasa wengine wanasikia mnapeleka baba Bungoma atalala wapi? Hawajajua kijana yetu Tim Wanyonyi ametengeneza facilities za kimataifa hapa ndani ya Bungoma. Na huyu Tim kwa sababu anapenda watu wetu, hachukui ati facilities mzuri anapeleka kwa town, hapana, anaingia kwa kijiji anaweka kitu international. Hii facility inaitwa Wanaangali. I dare anybody in this country atuonyeshe kitu yenye inafanana kama hii. Mimi nimetembea Kenya mzima, hata baba wewe mwenyewe unajua. Hey. Jana tumeona bola hapa kwa stadium. Baba, Kenya mzima tunatembeanga na wewe, hakuna mahali kama hii mzuri. Alafu mahali baba amelala mwenyewe atawaambia. Hey, amelala mzuri. Kwa hivyo nataka kupigia Tim Wanyonyi makofi. Hey. Hey, bali nochile engakiye yo hujuma okebulirako engo.
Hiya! Manopoli Nyasembo.
Hey, orako sindu ingo so that vitu ikienda mbaya unarudi mahali ya kukushikilia, si ndio?
Toto yo magasembo chiegni. Bro ng'ado gi dier nam ti.
Mimi najifunza kutoka kwa mheshimiwa Tim na nataka kusema asante sana kwa mfano ambao umewekwa kwa viongozi wa Bungoma ya kwamba lazima to invest in our own people and in our own county. Baba, statistically Bungoma has not done very well in terms of registration of members. Kwa list ya zile counties sisi tuko number 11. Number 11 out of the 47 counties. Of course number 1 mumeambiwa ni county ya Busia. Na ukiangalia kuna sababu ambayo Bungoma generally registration yetu ya ODM imeenda chini. Hizi issues ambayo hawa ndugu zangu wamesema, we have interacted with these issues for a very long time. From the time I started my politics, I chose ODM when all these other political parties were available for me. Si ati tuli experience ubaya mahali tukakuja ODM, hapana. Ni kama vile Tim Wanyonyi atawekea nyinyi lunch inaitwa buffet. Kuna samaki hapa, Iko kakuku hapa. We mwenyewe unachagua ugali kama ni ya brown na ukule na kuku yako uende uketi. When I started my politics, all these political parties were there. I made a conscious decision. Kama vile ndugu yetu amefanya leo, nikasema mimi naingia kwa chama ya ODM. Na baba, tumekuwa na shida sana hapa Bungoma, kwa sababu ukiangalia hiyo registration, hata hii delegates hawa watu wale tulianza nao wote hawako hapa. Kuna sura sioni, si mnajua? Hey, ese mama nyesa bosi. We started with some people, they are not here. Because baba, Bungoma has borne the brunt of coalition politics. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Ilikuwa, in fact, I cannot remember kama kijana yenu mara ya mwisho mlikaako tu hivi ati watu wa ODM na baba. I don't remember. Ilikuwa tumekaa hivi kwa mkutano tunasema ni delegates wa ODM, watu wanaingia na uniform ya chama ingine, wanakuja wanasukuma timu huko ati huyu ni co-principal awekee kiti hapo, akae hapo. Si mnakumbuka hiyo maneno? Kulikuwa mkutano hapa tulifanya hapa Kanduyi, watu wakaingia na uniform ya chama ingine. Mimi niko na candidates wangu hapa. Wewe fikiria Mheshimiwa Wanjala, candidate wangu wa Tongareni amekaa, alafu mwingine anaingia anasema sasa coalition nimesema huyu ndio ataenda Tongareni. Hivyo ndo tumefinyilia chama cha ODM hapa Bungoma, na ndio ukweli. Ndio maana baba, wakati ulinichagua kama SG na ukaniambia hii NASA hii, Sifuna, mimi nataka uvunje hii NASA. Nikamwambia baba, sasa ndio umeniambia sasa. Na akasema we tumia ile mbinu una sina kashi. Nikasema kama mtu ya Bungoma vile hii watu walikuwa wanatufinyilia, lazima tutaonyesha hii watu ya kwamba sisi pia tunahitaji kuwa na space yetu kama chama cha ODM. I feel very pained baba when I hear my own people wanaongea hivi, kwa sababu we were trying so much to give support to our coalition partners. Hata huyu ndugu yangu Caleb, kama si ati ni kijana power, huko pia huko Trans Nzoia alikuwa azame huyu kwa sababu ya coalition partners. Baba alikuwa na roho mzuri sana. I remember baba, and you allow me to just disclose some of these things. Usisikie vibaya. Baba alinipatia list ya ile support ilikuwa inaenda kwa candidates. Na sijui hii rafiki zetu walijuaje bwana. I don't know how they came to know baba. Wakasema ODM candidates msiwapatie pesa kwa sababu tunataka chama yetu ile coalition partner wetu wakuwe na chance ati ya kuangusha Ford Kenya hapa Bungoma. Na mimi nasema ukweli. Na iliniuma sana kwa sababu baba aliwaonyesha watu wa DAP heshima. Akasema basi wacha tuwapatie nafasi wao wafanye nini? Wa campaign. Kusema ukweli, huyu mzee Lawrence ambaye tulikuja kuzika hapa juzi baba, he was our candidate for Senate in Bungoma on ODM. Baba yangu mwenyewe. Ikabidi sasa ati pesa, mimi ndio SG lakini siwezi patia baba yangu pesa ya chama ya campaign. Ilibidi nilimega tu ile kidogo ulinipatia nikamrushia huku nyuma ile usiro. Sikila papa omwene umanye chingila nicho nya. Lakini ilikuwa kwa heshima ya coalition. So what these delegates want, baba, it is not bad to be in coalitions vile wamesema, but we must empower our own party. We must empower our own party. Jacob, when we used to get money for the political parties fund, when I spoke yesterday in Vihiga, the fact of the matter is that immediately William Ruto was sworn in, he has embarked on dismembering and crippling all institutions of democracy in this country. And political parties have not been left behind. What he did, we had 1.4 billion shillings allocated to the fund in the last financial year. Tukienda kwa uchaguzi, bunge ilikuwa imepeana hiyo pesa tayari. Alifanya supplementary budget September, 2 months ama 1 month baada ya kuapishwa. Akakuja akatoa 800 million kutoka kwa 1.4, ikabaki 600. Ati ndio vyama vyote vigawane hiyo pesa. Unaniambia ODM tulikuwa tupate 307 million shillings per year. Saa hii registrar ananiandikia anasema we will only receive 120 million shillings. It is a shame. Na hata wakisema hiyo ndio pesa yetu kutuma hawatumi. Mimi najiuliza hii ushuru yote ambayo tunalipa, Ruto anafanyia nini hii pesa? Kwa sababu wabunge watakuambia CDF hawapati. Wazazi kwa shule wanasema na walimu wanasema capitation ya shule hakuna. Sisi political parties hakuna pesa. Mama county wa Busia atakwambia NGAAF haijakuja. Pesa ya wananchi Ruto, kwa sababu ushuru tukiangalia payslip zetu ulikata hata Disemba, Januari umekata. Hii pesa inaenda wapi? Inaenda wapi? Kwa hivyo mimi najua wakati tulikuwa tunapata pesa, Baba alikubali ya kwamba extra and special attention must be paid to Trans Nzoia and Bungoma. Na chairman na executive committee wako hapa. Kusema ukweli, pesa baba alinipatia nikawaletea, tukafungua ofisi. Mkaandika budget, mkasema mnataka furniture ya ofisi, tukafanya nini? Tukaleta. Si tulileta pesa. Wakati tulikuwa na pesa, baba alikuwa amepeana hiyo order kwamba kuwe na special attention kwa kaunti ya Bungoma kujenga party yetu. But I can tell you, Bana Befwe, even as we speak today, these meetings are being financed solely by Mzee himself and members of parliament like Tim Wanyonyi giving support that you see it. We don't have any money at the party. Because the intention of this regime is to make sure ya kwamba tumekwama. Nyinyi watu wa ODM, hawa watu baba, me have never seen watu dedicated kama hawa. Hawa wamama hawa, awe na pesa ama hana, kama kitu ya chama inatakiwa ifanyike, itafanyika. So hawa jamaa huwa wanakaa wanajiuliza, na hawa watu wa ODM tukiwapea hii pesa naye watakaa namna gani? Maandamano itafanana aje tukikuwa na pesa? Kama tunafanyanga ile ya moyo, ya kujitolea tu, ya kujituma. Na je, sasa tukisema sasa tumeingiza pesa kwa chama, si hii watu tutatoa within a week watakuwa wameenda nyumbani. Na ndio kwa maana wamekatalia pesa yetu. And as an SG, we have spoken with all the other SGs of other political parties except UDA, kwa sababu UDA wamepata njia ya kujifund huku nyuma. Malala anafungua maofisi, anatumia pesa gani kama political parties fund ijatolewa? Wao wanajipea pesa nyuma ya tent, alafu wanafinya hivi vyama vingine. Next week we will be issuing a statement as the rest of the 48 qualifying political parties ya kwamba what is going on is unacceptable na hatuwezi kuendelea hivi. Wacha nikupee takwimu baba za registration za constituencies hapa Bungoma. Na utaniruhusu, unajua baba aliniambia tukienda hizi kaunti zingine number 1, number 2 na number 3 ndio wanapata zawadi. Lakini hapa kwa sababu niko nyumbani, mi naomba baba hata namba Msiembe akule kitu ya SG. Mulomenge mulinende SG. Sasa baba nitafanya tu anaitwa nini? Adjustment kidogo. Watu ya Siaya msiniulize hivi vitu, hii ni ya nyumbani. So hata ule namba Msiembe leo nimesema nitapatia nyinyi kitu kidogo, hata kama ni mafuta ya kufanya nini, kusupport nyinyi muweze kuinuka kama chama. Sasa baba, Bungoma on the IEBC register as the last registration, 646,000 registered voters in Bungoma. We have only managed to register 203 as members of ODM, which represents 31%, which is very, very low. Na ndio kwa maana tuko number 11 kwa the entire country. Na kwa hizi constituencies zetu 9, nataka kusoma kuanzia namba Msiembe mpaka namba 1. Namba 1, 2, 3 watakula kitu tofauti na namba Msiembe, lakini kila mtu atafanya nini? Hey, sititi silio olali yako siese, lakini I want you to pull up your socks, si ndio? Number 9, rafiki yangu Solo. Huyo kijana anaitwa Solo, huyo baba, huyo mtu ako dedicated sana. Na najua kwa sababu zile shida ako nazo kule Mount Elgon na support, ndio kwa maana uko namba Msiembe Solo. Out of the 76,000 registered voters in Mount Elgon constituency, we have only managed 8,000 registered members of ODM. Sasa tunataka tukuongezee nguvu ili uweze kusongesha hizi nambari at least ifike about 25% of the registered voters, and I will support you in that. Kwa sababu ya wewe ni kuwa rafiki yangu na mtoto ya nyumbani, watu ya Mount Elgon tapatia hao 5,000 shillings kutoka kwa mfuko yangu. Pigia hao makofi. Tongaren ndio number 8. Tongaren wako wapi? Eh? Number 8. Chairman, wewe tumetembea na wewe muda mrefu na najua how dedicated you are to the party. Out of the 84,000 registered voters in Tongaren, we only have 26,000 members of ODM, which represents 31% of all the voters. Hata wewe chairman, nitakupiga 5,000, pia wewe ukule hiyo, uongeze bidii, weke airtime ya kupigia watu wajiunge na chama, si ndio? Number 7, Bumula constituency. Wako wapi? Msikuwe na uoga, simama tu. Simama, si nimesema kila mtu tunamina kitu. Hey, Bumula, out of the 82,000 registered voters, you have only registered 25,000 members as members of the party. We want you to ongeza moto kidogo and we are here to support you. Number 6, Baba, is Kimilili constituency. Number 6, Kimilili constituency. Out of 61,000, you have registered 19,000.
Pia wewe nitakupatia airtime ya shilingi 5,000 ya kufanya kazi ya chama. Sirisia number 5. Sirisia wako wapi? Asante sana Sirisia. Muko na 48,000 registered voters, mumeandikisha wana ODM 15,000. Mjipigie makofi na mwapigie makofi. Number 4, Webuye West. 58,000 registered voters, we have registered 19,000. Nyinyi pia mtaminwa kitu shilingi 5,000. Sasa tunaingia number 1, 2 na 3, si ndio? Hawa ni wale wamejikakamua kabisa. Number 3, Kabuchai. Pigia hawa makofi. Baba Kabuchai, Kabuchai out of the 67,000 registered voters, tuko na members wa ODM 22,000. Nyinyi nitawamina shilingi 10,000 kwa hiyo kazi ambayo umefanya. Haya, number 2, Kanduyi. Angalia wanaanza, wanataka server ifunguliwe. Kanduyi, Rafael, simama. Simama. Rafael. Hii server ya SG haidanganyi. Kanduyi tuko na 118,000 registered voters, baba. They have managed 46,000 registered members of ODM, which is 39% of the registered voters in Kanduyi. Sasa muende kazi, muende kazi. Na baba, unajua hawa sasa, hawa ndio wananichungia boma. Hawa nitawamina 20,000 kwa heshima yako. Unisamee hapo. Unisamee hapo. Haya, number 1 in terms of registration, Webuye East. Baba, Webuye East. Na ndio walikuja leta wajapata kofia. Wapi kofia ya Webuye East? Eh? Baba, Webuye East have 48,000 registered voters. They have managed 40%, which is 19,000 registered voters. Na labda ni kwa sababu baba, Webuye East ndio nyumbani kwa chairman. Sasa watu ya Kanduyi, hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani? Nyumbani kwa chairman inashinda nyumbani kwa SG? Ha. No, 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 no. So baba, kwa ruhusa yako, hawa wa Webuye East wacha niwamine 30,000 kwa kazi mzuri ambao wamefanya. Na hii ni pesa taslimu, tunamalizana hapa kabla tuende mahali ingine. Mimi sinanga deni ya mtu, si ndio? So we are here for a very important exercise because these numbers, ukiangalia baba, honestly speaking, kama Kanduyi, if you have 46,000 registered members of ODM, you should be able to win all the MCAs in Kanduyi constituency. You should be able to win the MP seat kwa sababu hawa MPs hapa wanachaguliwa na 30,000 votes, si ndio? Hey, Raphael, si nasibi wa si mwana wa baba. Eh? Eh? Hesabu yeyo. Sasa huyu anataka kuchallenge server ya wewe sema tu tutatia bidii, si ndio? Niwapatie muda gani? One week ya hii registration. One week baba, wamesema wao wenyewe. Kanduyi one week watakuwa wamepita Webuye East, si ndio? Alafu mimi mwenye So mimi nataka nimalize baba nikizungumza kuhusu maswala fulani ambayo mumeibua hapa. Issue ya presidential agents mumezungumza na baba, labda atawapatia pia picha kamili. My experience as your SG is that when your political party is the one producing the presidential candidate, huwa mnafinyiliwa chini sana, kwa sababu kila kitu ukitaka wanakuambia, ah, hii kidogo hii pia unataka na tumewaachia urais. Mimi I envy Baba Raila Amolo Odinga because sometimes I am in the room with him when he has very difficult conversations. Kama hii kiti mnaongea mambo ya governor ya Nairobi, team atawaambia it was one of the most difficult conversations I have ever been party to. Na mnaitwa si ati mahali, mnaitwa State House. Mnaambiwa sasa nyinyi watu ya ODM mnaenda kukuwa na kiti ya urais. Hii kiti ndogo ya Nairobi mwachie hii watu ya Central watatupatia 20% of the vote. Itakuwa vibaya. Baba akakuja akaita team, akaita mimi, akaita Oparanya, na kweli akatuomba, akatuambia hawa wenzetu wa Mlima Kenya hii pekee ndio wameomba.
Alafu watupatie ile support wanasema watatupatia. Nyinyi wenyewe mnajua kama walifikisha hiyo 20%, lakini sisi tulifanya vile walituomba, si ndio? So sometimes in these coalitions, it is a very difficult and intricate negotiation skills. When it comes to even presidential agents, I can assure you Baba is aware that there is no political party in this country, even in this region, that has structures all the way to the grassroots kama ODM. Sisi wakati tunafanya by elections, uliza mtu yoyote hapa, by elections za ODM zile nimesimamia, umewahi kusikia tulifanya by elections kama 10 between 2018 and 2022. Niambie hata moja ambayo ulisikia ati kuna agents hawakulipwa ODM. Tulikuwa na nyinyi hapa Matungu. Felo tulikuwa tunakimbia na yeye usiku hapa. Umesikia mtu Matungu akisema agents hawakulipwa? Because kule Nairobi kwa secretariat, all you need to do ni kupigia chairperson wa county, apigie chairperson wa constituency, chairperson wa constituency aite chairpersons wa ward na ma women leader na youth leader. Ukiitisha saa hii Kanduyi atunataka agents wawili wawili kwa kila polling station, hiyo ni kitu inachukua Rafael dakika 10 peke yake. Lakini they never allow us to do it. They never allow us. In the coalition, once you get the presidential flag bearer, we kazi yako ni kunyamaza tu ubebwe. Naambiwa leo tunaenda Nyeri, naenda tu. Leo tutakuwa Bungoma, tunaenda tu. Huku huyu ndio mdosi, akisema unampatia kiti nini. I don't envy anybody who wants to be president in this country. After seeing the things that Baba has gone through, inakuanga vigumu sana. But I can assure you, things are going to be better. Because if we are just allowed as ODM to run programs, we put down our foot and say, presidential agents tutafanya sisi wenyewe, you will not see the sort of confusion that was there. Then the support of neighboring counties. Many of you here have run for political campaigns. Mumesimama viti. By the time you are elected, hata kama huyo MCA wetu, Mheshimiwa Balala, kama MCA, by the time he is elected, the number of people he owes a date, MCA tu ni watu kama 10,000. Wale tu wenye directly wamemsaidia aingie na wanatarajia kwamba atawasaidia. And it is the same for all seats. Kama mimi mwenyewe, kabla nikuwe senator wa Nairobi, the sort of infrastructure you need is over 20,000 people. Wale wanakusaidia tu in the 17 constituencies. Unakuwa senator, wanakuambia uko na nafasi za kazi 7 kwa ofisi yako. Unaanzia wapi? Ochakira waena. Where do you begin? Which is why huwa inatuuma kupoteza national government na kupoteza kiti ya governor, because they have more opportunities to absorb people. Nilienda Narok wakati moja, chairman ananiambia, tulikuwa na nani? Hatukuwa na wewe Wandayi. Ati chukua mimi unipeleke kwa Wanga aniandike kazi huko. Na nilimchukua nikaenda na yeye kwa Wanga. Wanga akamuonyesha list ya watu wake wenye hajapea kazi, wale alifanya campaign na wao. So inatakiwa kwamba sisi, honestly speaking, there is no problem with supporting each other. And I want to disclose here that even the engagements we have had, Honorable Baba, we have received support with your help from all the neighboring counties here, from Vihiga, from Kakamega, from Busia. They have supported us. But in terms of this employment, na wewe fellow pia huku unasema vitu zingine bwana. Eh? Semako zingine pia watu wajue. Kwa sababu ndio najua kuna ugumu. Lakini tenda zote za transport ya boma ya Sifuna, si ndio unakulanga bwana? Asemeko hiyo, si ndio? Ama anadanganya bwana nini? Eh? Bakeni ne bechile Mungu mwase, omemanga bakeni base nanu. Eh? Oloma kholie ne lio somwami. Tuseme kwamba tumefanya 10%, tuongeze ingine, si ndio? Oloma kholi, okholanga lakini unasema kwa sababu si mimi sitaki kutangaza hapa vitu yenye tunafanyaga na watu hapa. Lakini unasema hii imefika hapa na tunataka support zaidi. And we are available to support. In all honesty, hatuwezi kukunyima kitu kama tuko naye. And we will work together. So mimi nataka nimalizie hapo. I feel like I've spoken for so long. Etale. Etale. What is next on the program, Etale? Or we can allow leaders to speak now? Okay. So, Your Excellency, allow me to introduce a few people. Not all of them will speak. Honorable Balala told you he's the only MCA in Bungoma. Is there any MCA we came with from Nairobi or any other place? We introduce them? Yes. That is Mheshimiwa Magoba. Mheshimiwa Magoba is an MCA for Lower Savannah, is in Embakasi East constituency of Babu Owino.
Omuluya wefwe. Mukhalomanga muli papa sakhuwechanga chinafasi ta, mbo khane sisyama syefwe khane syama sina? Syama sye Baluya syama sina? ODM. Haya, huyu ni nominated MCA wa chama cha ODM, msichana Muluya. Muluya tena. Anatoka Westlands, alinominatiwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ako kwa County Assembly Nairobi. Asante sana. Haya, niko na huyu mama yangu namuitanga Kuhu kutoka Busia. Alikuwa kwa chama ya Ford Kenya baba, lakini aliingia kwa chama ya ODM. She's a woman I greatly respect na nakupenda. Salimia watu. Asante sana. Tutaongea kule kwenye kiwanja, Kuhu. Haya, huyo next amekaa na yeye, huyu anatoka Vihiga. Aliingia kwa chama ya ODM jana na tayari ameshika network, anakuja na baba kila mahali. Anaitwa Mama Finya, atasalimia nyinyi. Sema tu mulembe. Asante. Thank you. Thank you very much. So, Your Excellency, with your permission, let me allow the members of parliament to just introduce themselves, and then we will hand over the program to Honorable Wanyonyi. So, tukikuja tu hivyo, Mheshimiwa, karibu tafadhali. Karibu tu. Huyu ni mama wetu anaitwa Catherine Omanyo. Yeye ni women rep wa Busia County kwa chama cha Yes, sawa, sema, sema.
Murie bana befu, esie ndi jirani.